Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Nzuri sana. Tumeanza kuongea na wamiliki wa viwanja mbalimbali nchini. Wamiliki wakuu ni Chama cha Mapinduzi, kwamba hebu sasa tunawaomba tuingie katika makubaliano. Sisi tupeni hivi viwanja tuviendeshe, malipo tutaingia makubaliano. Kwa kweli mikoa mingi wako tayari. Mkoa wa Tabora nikutolea mfano, walishasema yani chukueni hata kesho asubuhi. Tumeshukuru, tunaliangalia kwa ujumla wake kwa viwanja kadhaa tuvipate, tutaingiza pesa. Tutaka viwanja vyetu vitumike toka asubuhi mpaka saa 8 usiku. Hizi nyasi za kawaida zina shida. Ni kitu ambacho tunahitaji sisi viwanja vya michezo bora. Mimi nimeacha andiko, nadhani katibu mkuu tumekubaliana naye kwamba sisi kwa upande wetu tukishapata hayo makubaliano vizuri, tunaanza kuweka kwenye budget angalau sisi wenyewe upande wa serikali kiwanja angalau kimoja kwa mwaka, sio mbaya.
Lakini pia Mwakyembe amelitaka shirikisho la soka Tanzania TFF nalo kujitathmini zaidi juu ya viwanja, akienda mbali zaidi kuwa unapokuwa kiongozi, angalau kabla hujaondoka madarakani, weka alama yoyote ambayo itakuwa kumbukumbu kwa wanamichezo hapa Tanzania, hata kuboresha kiwanja kimoja ama viwili, ili wadau wa soka katika utumishi wako katika shirikisho la soka Tanzania TFF wakukumbuke zaidi kwamba uliboresha viwanja ambavyo havitasahaulika katika utendaji wako.
Ingawa mimi ningesisitiza upande wa TFF wenyewe nao wawe na sera ile ya kuendeleza viwanja, maana mpira uchezwe angani, unachezwa kwenye viwanja. Hata nao wangekuwa wanapoomba uongozi wa TFF wanasema mimi tunapotoka tulikuwa tumekarabati angalau viwanja viwili tu katika taifa, hata kimoja, waseme hii timu iliyotoka imekarabati kiwanja cha Tanga, hii timu inayotoka imeka. Yani lazima wote tuwe na akili ya viwanja, viwanja kama ulivyosema.
Waziri Mwakyembe amemaliza kwa kusema kuwa kwa kipindi hiki kifupi alichopo madarakani kama waziri mwenye dhamana ya kimichezo, kabla ya kumaliza muda wake wa uongozi, tayari ameshatengeneza ulingo ambao kwa wakati huu upo hapa mkoani Mbeya ukitumika na Watanzania, na akaenda mbali zaidi kwamba mipango mikubwa aliyonayo kwa wakati huu ni kuhakikisha anawaleta makocha wa masumbwi kutoka nje ili waje kuwafundisha makocha wetu wa Kitanzania ili michezo mingine nayo iweze kuwa na ushindani mkubwa zaidi.
Nilianza kwanza kwa mimi kununua ule ulingo wa kwanza, nikaukarabati, ulikuwa unakaa vibaya kidogo, lakini nikaurekebisha vizuri sana, nikauleta Kyela, unatumika vizuri sana. Juzi nafikiri ulichukuliwa, ulikuja Mbeya hapa, lakini lengo langu kubwa ni kwamba niingize ulingo mwingine. Mlikuwa niingize mwaka jana tena mwishoni, ulingo mwingine kwa ajili ya kuacha hapa Mbeya. Kwa njia hiyo nilitaka niache kitu kwa upande wa vijana wa mkoa wa Mbeya ambao wameonyesha ari ya kuwika katika masumbwi, lakini hivi karibuni wameweza kushuka tena kitaifa. Siwaoni waking'ara, naona Tanga tu na maeneo mengine, lakini ukiwasikiza kina Kabwe Dust na wengine ambao wamekuwa wanafanya kazi kubwa sana hapa mkoa wa Mbeya, unaambiwa mheshimiwa, ulingo hatuna. Kwa hiyo hili ni swala ambalo kwa kweli kila ninapokutana na kiongozi yoyote wa nje namuomba niunganishwe na wana masumbwi wa huko. Sasa hivi kwa mfano na appointment na balozi wa Cuba ambaye nilikuwa nimeshamuomba walimu wa boxing kwa ajili ya timu yetu ya ridhaa ya taifa na vile vile kwa ajili ya bodi yetu. Sasa hivi tuna commission yetu ya ndondi hapa Tanzania. Tukipata walimu wawili watatusaidia sana kuweza kurejesha tena pengine mchezo katika viwango vinavyostahili.
Huyo ni Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Harrison Mwakyembe akiweka zaidi mipango na mikakati ya wizara hiyo ili kuhakikisha wanaliboresha zaidi soka la Tanzania na michezo mingine. Kutoka hapa mkoani Mbeya, jiji la kijani lililojaa uoto wa asili, matunda kama vile maparachichi na ndizi za kutosha. Mimi ni Brown Beni Mbwawa wa 88.9 Wasafi FM.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.